Huyu dada jina lake anaitwa Meli. Hapa unapomwona amevurugwa kinoma. Meli ana stress sio poa, ana huyu mpenzi wake anamtesa kinoma. Sasa huyu mchizi anaitwa Blisi anamtesa kinoma Meli, da sio poa, lakini Meli anamvumilia. Lakini hii leo Meli anakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa ana pesa kinoma, ni tajiri mbaya mbovu, na huyu jamaa anaitwa Duke. Duke anampenda kinoma Meli. Duke anamfungulia duka Meli na Meli anakuwa tajiri. Da, huyu msela Blisi anaona wivu kinoma. Alikuwa anamtesa Meli, lakini Meli sasa hivi kawa tajiri. Halafu mbaya zaidi kapendwa na huyu mchizi, ni mtoto wa kiongozi. Huyu mchizi ana pesa kinoma. Huyu msela Blisi akaona usintanie, anakuja kuleta bonge la ugomvi, lakini kina mlamba mzee. Mchezo mzima huu hapa, utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kumenyeza button ya subscribe na usisahau kulike, lakini big up na big time pia kwa wanangu wote wanaoisikiliza kutokea mitaani, na shout za kutosha kwa wale wote wanaoitazama kutoka United States of America. Kiukweli naona love yenu mnatisha kinoma, basi big time kwenu. Lakini pia usisahau kudondosha comment kuhusiana na topic ya leo, eti ex wako alishawahi kukupa kitu gani ambacho unacho mpaka hii leo? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Housemaid. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada anaitwa Meli. Meli yupo na mpenzi wake na huyu msela anaitwa Blisi. Meli anamuuliza Blisi, hivi Blisi unanipenda kweli? Mbona kama unanipenda hautaki kuniambia kazi yako? Kazi yako ni asiri sana. Unafanya kazi gani mpenzi wangu? Lakini huyu msela Blisi anamwambia mpenzi wake, unajua nitakwambia nafanya kazi gani. Huyu msela hataki kumwambia mpenzi wake anafanya kazi gani. Basi huku upande wa pili pana hiki kidume kinaitwa Duke. Duke ni tajiri kinoma, na Duke anatokea kwenye hii familia, na Duke anaishi na dada yake, na Duke ni kijana mdogo tu lakini ana pesa kinoma. Duke hana mpenzi, Duke hajaoa pia. Duke ni kama ana mawazo kinoma. Sasa huku upande wa pili kwa huyu dada Meli, huyu msela Blisi anamwambia Meli, unajua kazi ambayo unafanya? Mimi nafanya biashara. Lakini mpenzi wangu Blisi, biashara gani hiyo unafanya ni siri? Hautaki kuniambia? Hapana, mimi naondoka, naenda kutafuta kazi ya kufanya. Yani Blisi no, mimi sikuelewi. Haiwezekani unanificha kazi yako. Wacha nikatafute tu kazi ya kufanya. Siwezi kuendelea kukaa na mwanaume ambaye sijui hata anafanya nini. Basi Meli anaondoka hapa ndani tayari kabisa kwenda kutafuta kazi. Meli tayari yuko barabarani na Meli ni pisikali kinoma. Oya, ilikuwa sio poa. Lakini mara ghafla kumbe hapa nje pana hiki kidume tajiri, hiki kidume Duke. Duke anamwona Meli anaingia kwenye gari. Duke anamkubali kinoma Meli. Sisi Meli yule. Da, ngoja ni mwai, alafu nampenda kinoma. Lakini mara ghafla Duke amechelewa. Mary anazama kwenye gari anaondoka. Basi masaa yakasonga mbele. Basi baadaye jioni huyu dada Meli anarudi, anamkuta mpenzi wake Blisi yupo na huyu mwanaume, kuna mipango anapanga. Lakini Meli akisikiliza hii mipango mbona kama haielewi, mume wangu anapanga mipango gani na huyu kidume? Basi baadaye hiki kidume kinaondoka na Meli anamuuliza Blisi, Blisi, embu niambie ulikuwa unapanga mipango gani na huyu kidume? Embu niambie Blisi. Blisi, mbona mimi sikuelewi kabisa huyu mwanaume? Lakini Blisi anadai ya kwamba alikuwa anaongea mipango ya biashara. Basi huko ni upande wa pili kwa Duke. Duke amekaa kinyonge kinoma. Duke hana hata mpenzi, lakini Duke ni tajiri kinoma mzee. Na Duke anaishi na dada yake, na Duke hana vipengele tajiri. Vipengele labda uje navyo wewe tajiri. Sasa huko ni upande wa pili kwa bibi Meli akiwa na mpenzi wake Blisi hapa ndani. Mara ghafla mamwela wanakuja nyumbani. Mara ghafla polisi wanakuja, wanamkamata Blisi kama mhalifu. Na siku ambayo inafuata huyu dada Meli anafunga safari mpaka kituo cha polisi. Blisi, nilikwambia. Blisi, niambie kazi ambayo unafanya. Lakini wewe haukuniambia. Ona sasa hivi umeshakamatwa. Blisi kumbe ni mhalifu. Blisi, ulikuwa unanificha kazi ambayo unafanya. Da, huyu dada Meli anampenda kinoma Blisi, na huyu dada Meli Yuko mtani ana stress kinoma, Meli anaumia kinoma. Meli anampenda Blisi, lakini Blisi sasa hivi yuko ndani. Meli amechanganyikiwa kinoma mzee. Meli ana stress kinoma mpaka anaongea peke yake. Anarudi nyumbani analia kinoma. Blisi amekamatwa na Blisi yuko polisi. Meli analia kinoma, Meli anawaza kinoma. Basi baadaye huyu dada Meli anapambana kinoma, Meli anafosi kinoma, na baadaye anakuja kituoni anamtoa Blisi. Baadaye Blisi anatolewa na Meli polisi na baadaye anarejea nyumbani. Blisi anatolewa polisi kwa pesa ya bibi Meli mzee, na baadaye Blisi ameshatolewa polisi, yuko nyumbani, na bibi Meli anampenda kinoma Blisi, anambembeleza, lakini Blisi hajatulia mzee. Lakini leo mara ghafla huyu dada Meli anapigiwa simu. Meli akaminyisa batani ya kijani, mara ghafla anaambiwa Meli ameshapata mchongo. Basi kweli siku ambayo inafuata Meli anajiandaa tayari kabisa kwenda kufanya kazi. Basi Blisi akamsindikiza Meli, wanafurahia kinoma. Basi tayari Meli ameshakaribishwa hapa ndani. Meli atakuwa anafanya kazi za ndani kwenye huu mjengo, na Meli anakaribishwa tayari kabisa kuanza kazi. Basi kweli huyu dada Meli akaanza kufanya kazi. Huku ni upande wa pili kwa huyu tajiri Duke. Duke anampenda kinoma huyu dada, lakini huyu dada hampendi Duke. Duke anamkubali kinoma huyu bibie, lakini huyu bibie hampendi Duke. Basi leo Duke anafunga safari kuja kumsalimia ndugu yake. Basi Duke anakuja mpaka hapa mjengoni. Mara ghafla Duke akiwa hapa mjengoni anamwona huyu dada Meli, na Duke anamkubali kinoma Meli. Zamani Meli alikuwaga anafanya kazi kwa akina Duke. Ha, kumbe Meli unafanya kazi hapa? Meli, kumbe ni wewe. Meli. Duke anampenda kinoma Meli, lakini mara ghafla mzee mwenye mjengo anakuja, anamuuliza Duke anamjua Meli. Duke anashangaa kinoma kumuona Meli kwenye huu mjengo. Basi Duke anafunga safari, anarejea nyumbani, anakuja kumweleza dada amemwona Meli. Meli alikuwa ni mfanyakazi wao wa ndani hapo zamani, na Duke alikuwa anampenda kinoma Meli. Duke anamueleza dada yake. Basi baadaye Meli baada ya kazi anarejea kwa Blisi. Wanatokea maisha magumu kinoma, lakini Meli anapambana kinoma na Meli anampenda Blisi. Basi siku zinaendelea kusonga mbele, Meli anaendelea kufanya kazi hapa mjengoni kama dada wa kazi, na Meli anapambana kinoma. Leo mara ghafla huyu tajiri Duke amekuja kwa Meli. Unajua Mary, nataka nikupe usafiri, nataka nikupeleke mpaka nyumbani Mary. Meli, si utakubali eh? Basi kweli baadaye Meli baada ya kazi anapelekwa nyumbani na Duke. Sasa ile anafika nyumbani, lakini mara ghafla huyu msela Blisi anaona, yani Meli, kwa hiyo sasa hivi una kidume mwenye gari anakuleta mpaka hapa nyumbani, hizi ni dharau eh? Sasa sikia, unijui, nitakuonesha. Sasa huku upande wa pili kwa huyu tajiri Duke, Duke anachelewa kinoma kurejea nyumbani, akili zake zote zinamwaza Meli. Basi siku ambayo inafuata Meli amekuja kazini, na huyu kidume Duke amemfuata Meli kazini, anambembeleza. Unajua Meli, tangu ulivyokuwa mfanyakazi wetu wa ndani mimi nilikuwa nakupenda kinoma, lakini baadaye mara ghafla ukaacha kazi. Wacha nikwambie kitu, mpaka hii leo mi bado nakupenda Meli, naomba tuwe pamoja. Lakini Mary tayari anasema ana mpenzi wake mzee. Basi Duke anaumia kinoma akiwa na huyu rafiki yake. Duke amekaa hapa mjengoni anawaza kinoma, anampenda Meli. Duke hata hayupo sawa mzee. Duke anamkubali kinoma Meli. Basi baadaye Meli anarejea nyumbani, lakini mara ghafla anamuona mpenzi wake Blisi bado anaendelea kushirikiana na wale wahalifu. Yaani huyu Blisi amekamatwa, halafu tena bado anaendelea kushirikiana na wahalifu. Meli anamfuata Blisi, anamwambia Blisi kwa nini bado anashirikiana na wahalifu, lakini Blisi anakuwa mkali kinoma. Blisi anaanza kumfokea Meli. Mara ghafla Blisi anampiga Meli. Blisi haeleweki mzee. Blisi anamuonea kinoma Meli. Meli anaumia kinoma. Meli da, maskini ya Mungu, huyu dada Meli anateseka kinoma mzee. Baadaye Meli anafukuzwa kabisa na huyu msela Blisi anamfukuza kabisa Meli. Basi baadaye Meli hana kwa kwenda. Meli anakamata simu anampigia Duke. Duke.
Nimefukuzwa na mpenzi wangu. Duke, sasa hivi sina hata kwa kwenda, naomba msaada wako Duke. Basi Duke anakamata gari, anafunga safari tayari kabisa, anakuja kumsaidia Meli. Basi Duke baada ya kumbeba Meli anakuja kumleta mpaka hapa mjengoni. Duke anamtendea vizuri kinoma Meli. Duke akamgea juisi Meli. Ama kweli Duke anamkubali kinoma Meli. Basi baadaye Meli anamwaga Duke, anaondoka hapa mjengoni kwa Duke. Duke anakuja kwa rafiki yake, anaumia kinoma. Anamweleza huyu rafiki yake, unajua namkubali kinoma Meli, yani nampenda kinoma, sijui nitampataje, halafu sasa hivi ameshaondoka pale nyumbani. Basi baadaye Meli akiwa barabarani anakutana na huyu mpenzi wake Blisi. Blisi anaanza kumzingua Meli, lakini mara ghafla anakuja Duke anamsaidia Meli. Duke anapambana kinoma msee. Duke anapambana kumsaidia Meli kwa sababu Duke anampenda kinoma Meli. Lakini mara ghafla huyu dada Meli anadondoka, anazima baada ya kupigwa na Blisi. Huyu tajiri Duke anambeba Meli mpaka hospitali. Duke anapambana kinoma mpaka baadaye huyu dada Meli anapona, na baada ya kupona analetwa nyumbani kwa kina Duke. Duke anamtendea vizuri kinoma Meli. Duke anamjali kinoma Meli, na Duke anajaribu kumwambia Meli anampenda kinoma, lakini Meli anadai ya kwamba anampenda Blisi. Duke anajaribu kumweleza anampenda Meli, lakini Meli bado anampenda Blisi msee. Basi leo Meli anaondoka tayari kabisa kurejea yale mazingira ambayo anafanya kazi. Basi Meli anaendelea kufanya kazi kama mdada wa kazi kwenye huu mjengo, lakini baadaye Duke anakuja kumweleza Meli anampenda kinoma. Meli anakasirika, Meli hataki kusikia Duke anamwambia anampenda, lakini baadaye Meli anakamata begi tayari kabisa kuondoka mjengoni kwa kina Duke, lakini Duke anambembeleza kinoma na kumwambia Meli, ngoja nikuoneshe surprise, kwa sababu Meli alikuwa anapenda kuwa mfanyabiashara. Duke amemfungulia duka Meli. Leo Duke anakuja kumkabidhi duka huyu dada Meli. Meli anafurahia kinoma mzee. Meli anamkumbatia Duke, wanapendana. Lakini mara ghafla huyu msela Blisi huyu hapa amekamata bonge la lungu na tayari anakuja kumbonda Duke. Duke anachezea bonge la lungu. Blisi anamtaka mpenzi wake Meli. Blisi amevurugwa kinoma. Blisi hacheki na kima msee. Basi baadaye Meli anajitia anamkumbatia Blisi ili Blisi aachie ili lungu, na baadaye Duke anakamata ili lungu anambonda Blisi na Blisi anadondoka chini. Meli pamoja na Duke wanakimbia. Basi Meli pamoja na Duke wanarejea mjengoni, wanaishi maisha ya furaha kinoma. Kati ya Meli pamoja na Duke wanapendana, lakini mara ghafla wanasikia nje kwenye geti kuna makelele kinoma. Huyu msela Blisi amekamata lungu anakuja kuleta vurugu hapa mjengoni kwa kina Duke. Blisi amevurugwa kinoma msee. Analeta bonge ya ugomvi. Baadaye dada yake na Duke anakuja kwa Duke. Duke, embu nitolee huyu dada wako Meli, sijui nitolee mpenzi wako huyu. Huyu mpenzi wako Meli anatuletea majanga hapa. Basi baadaye Meli anasikia haya na Meli anakamata begi tayari kabisa kuondoka hapa mjengoni, lakini Duke anampenda kinoma Meli. Anamwambia Meli, sikia, usiondoke Meli, mimi nakupenda, usimsikilize dada yangu hata kama hakupendi. Meli, mimi ndio nakupenda. Basi kweli kati ya Meli pamoja na Duke wanapendana, wanakumbatiana, halafu wanafurahia kinoma. Upande wa pili kwa Blisi, kutokana na kazi yake ya uhalifu, Blisi amekamatwa na polisi na tayari anapelekwa gerezani. Blisi pamoja na kikosi chake cha wahalifu wote wananaswa. Na huku upande wa pili Meli anapendwa kinoma na dada yake na Duke, na Duke anampenda kinoma Meli. Basi hao wawili wanaishi kwenye huu mjengo wa kitajiri, na Meli anaolewa na tajiri, na Meli anapewa biashara, wanaendelea kufurahia na huyu kidume Duke, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti ni sahihi kwenda kuchukua mkopo benki na kwenda kununulia nguo? Lakini kabla sijaanza kusoma comment, guys please basi pita kwenye hii channel na show some love basi kwa kusubscribe kwa huyu madam anaitwa Madam Louise. Basi piteni kwenye hii channel, show some love guys kwa kusubscribe basi kwa hii channel ya Madam Louise kutoka nchini Marekani pale. Comment ya kwanza anaitwa Isha kutoka nchini Kenya, anasema hiyo inakuwa ni zero work, ukope pesa benki kwa sababu ya nguo. Basi big time sana kwa comment yako, anaitwa Isha kutoka nchini Kenya pale. Na huyu anaitwa Michael anasema tu nakukubali sana. Na huyu anaitwa Ishara anasema Roboti, wewe ni mtu special sana, anaomba nimtangazie akaunti yake ya YouTube. Haya basi, haina noma jamani. Guys, huyu hapa anaitwa Official Ishara, piteni kwenye akaunti yake mkamsikilize jinsi ambavyo ana sound, kama kuna ushauri, kama kuna comment mkamgeni basi. Na huyu pia anaitwa Sid anasema tu kazi nzuri. Na huyu anaitwa Panta Biz anasema du, mada ya leo inasikitisha sana Robotingwa. Na huyu anaitwa Severino anasema tu kazi nzuri. Na huyu ana jina la Kiarabu. Kwa nini lakini usinifanyie hivyo, eti ni ukatili mkubwa sana, unajua nilikimbia madrasa. Lakini anasema Roboti na kukubali sana kutokea Saudi Arabia. Na huyu anaitwa Haji Koti anasema vizuri kama unachukua mkopo benki na kununua nguo kwa ajili ya biashara na zisiwe za kuvaa. Na huyu anaitwa Recho anasema sio sahihi kabisa yani. Na huyu anaitwa Edwin anasema tu poa sana. Na huyu anaitwa Mwana 85 anasema tu Roboti hauna baya na kazi zako. Na huyu anaitwa Debora anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Denard anasema kweli ukope pesa benki ukanunue nguo, si bora ufanye kitu cha muhimu. Na huyu anaitwa Mariad anasema tu kazi safi DJ. Na huyu anaitwa Reuka anasema Roboti uko poa. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema Roboti movie ndio mwisho hapo. Na huyu anaitwa Official Ishara, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Solomon, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Choriga, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Salima Rashid anasema sio sahihi Robotingwa. Na huyu anaitwa Queen anaacha tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Nicole anaacha tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Shapata naye pia anaacha hizo emoji. Na huyu anaitwa Kapuslog anasema siwezi fanya hiyo ujinga kabisa. Yeye kiupande wake ana issue nyingi za kufanya, hawezi kwenda kununua nguo kwa pesa ya kukopa benki. Big time kwake Kapuslog. Na huyu anaitwa Elizabeth na hii ni comment yake ya mwisho, ngoja niisome tu kwa Kiswahili. Yeye anasema kiukwanza ni swala la aibu kabisa, na kiupande wake hawezi kabisa kwamba achukue pesa benki na kwenda kununua nguo, kiupande wake ni aibu, shame kabisa. Big time kwake huyu anaitwa Elizabeth na hii ni comment ya mwisho. Wewe ambaye hauja comment, dondosha comment niambie hapo chini. Ni zawadi gani ambayo ex wako, mpenzi wako wa zamani alikuachia unayo mpaka hii leo? Comment yako nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. On the street they calling me Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Thank you for watching. Bye bye. I'm out here.